Biblia inasema tu watu huangamia kwa kukosa maarifa. Share maarifa haya na ndugu yako apate kupata mwanga, asiibiwe, asidanganywe. Ushtukia anasema mimi nimepata mchumba mtandaoni, tena yuko Bangladesh. Hai. Kifupi sijui natakiwa kuanza aje, nasikia nipige nduru, nasikia sijui nicheke. Ndugu zangu wa Afrika, jameni, jameni. Anyway, kuna ndugu yangu kanitumia message fulani hapo ya mtu ambaye alimtumia akimuuliza kwamba je, huyu mtu ni halisi au si halisi? Tunaishi katika kizazi kibaya sana, kizazi ambacho watu wana mioyo ya ajabu. Sana sana mtandaoni. Mtandao ni mzuri ukifanya kazi ya Mungu. Mtandao ni mzuri kama unaenda kujifunza vitu vya kimungu. Yaani kujifunza vitu ambavyo vinajenga mahusiano yako na Mungu, vitu ambavyo vinakujenga kiroho katika maisha ya kiimani. Yaani hapo mtandao unakuwa ni mzuri. Lakini kosea. Amini. Unakuja kwanza, hata nianze tu kwa kuuliza swali. Hivi ukiona mzungu unaona ni kitu cha aina gani? Mchungaji Mbarikiwa kuna wakati aliwahi toa wimbo akasema wao wanakuona nyani tu. Kiufupi, kwa upande wangu, kwa hali ambayo imezidi kupungua, hizo hali zinazidi kupungua, zimezidi kupungua. Kuna mahali unakutana na watu wazuri tu. Mfano, kuna wakati nilikuwa nafanya kazi kwa mtu rangi tofauti, lakini alikuwa na amani, niende kwake nimtunzie mtoto, aende akienda meetings kwa sababu sio mkubwa, naweza kamwacha nyumbani peke yake, huku huruhusiwi kabisa. So yani alikuwa na amani kiasi hicho. Lakini ukweli ni kwamba kuna watu wana picha fulani kuhusu Mwafrika. Kuna watu wanajua kwanza, moja, Mwafrika ni mwanadini, sio mcha Mungu, ni mwanadini. Pili, Mwafrika ana idolize, yani mzungu ana idolize mzungu ama hii rangi ya kizungu hiyo, au watu wa nje, mzungu au mtu yoyote ambaye yuko nje, Mwafrika anamuidolize. Na sio uongo. Kwa sababu gani? Umewahi gundua utakutana na message hapo, ukute muhindi fulani kakutumia message, hello, how are you? Okay, message hizi kasema hivyo, lakini ndio ukweli, kakutumia hapo ka message, hello, how are you, can I know you better? Unasema mzungu kaniona, haja kuona. Muhindi kani haja kuona. Au Mwafrika aje aseme mimi naishi sijui Marekani. Yaani mtu ambaye yuko Afrika, ghafla tu kuna wadudu tumboni wanaanzaka kusumbua tumbo. Niwaambie ndugu zangu, kama uko katika hali hizo, anza kuomba Mungu, yaani akusaidie uwe na mtazamo sahihi, akusaidie uanze kujithamini, kwa sababu tatizo linakuwa hujajithamini. Ndio nchi zetu zina matatizo, lakini kwanza wewe ukiwa na amani hautasisimuliwa na vitu vya ajabu. Sasa shida inakuwa hapa, hawa watu anakuja kwa namna ambayo ana picha ya Mwafrika ni nani, hivyo ndiye atakuja. Kuna hao ndio wanakuja, wanajua Mwafrika akiambiwa na mtu wa rangi tofauti, mtu wa nchi za nje. Nikwambie, umewahi jua kwamba kwa Wahindi kuna nchi za maskini? Hujawahi? Leo unajua.
Sasa mtu anakuja kukwambia mimi nitoka India, sijui Bangladesh, ni mfanyabiashara. Mfanyabiashara hata wahi acha biashara yake, aanze kutafuta mwanadamu tu fulani hapo mtandaoni anaishi huko, sio kwamba anafanya biashara yoyote yenye wataenda aseme mimi nauza bidhaa fulani naomba nikuuzie, ama nanunua bidhaa fulani naomba ninunue kwako. Hatowahi. Huyo kwanza kimbia. Pili, mtu anakuja, can I be your friend? Akija kwa namba yako, cha kwanza kapataje namba yako? Huyo mwizi. Cha pili, akisema mimi natoka nchi fulani, angalia, yani enda angalia kodi ya hiyo nchi, hakikisha na unasema ni hiyo nchi. Lakini hata hivyo kapata namba yako kwa namna gani? Hujatangaza mtandaoni, hujaweka mtandaoni, kaipata, kakutumia. Mimi huwa zinakuja, unakuta message, hi, can I speak to you? Nashindwa wewe ni nani? Hi, I have this job offer going to Dubai. Unashindwa shida yako ni nini? So kuna watu wanaamini kwamba hizo hali wanaweza kwa kupata kwa kupitia namna hizo. Sana sana kwenye mtandao wa Facebook messages, mtandao wa Instagram, no, Telegram sana. Hiyo yani ni sana Telegram, kwa sababu somehow security ya Telegram bado ni ndogo, ama namna ambao wali structure. Lakini hata nini WhatsApp nao bado pamoja na kupambana kote bado wanapatikana watu kama hao ambao wanapata namba yako kutoka mahali ambapo hapajulikani, wanakuja kutumia message. Kitu ambacho wanaanza kusema, nimekutumia zawadi, nenda kaiangalia fulani. Panahitajika pesa fulani, kaitume. Ama kuna kitu fulani. Yaani kuna namna moja au nyingine atakuja kukuomba hela. Haja kufurahia. Kwa wanawake ambao yeye bwana mzungu kaniona, mzungu kanipenda. Ni kama kuimba shetani kanipenda, shetani kaniona. Kwa wanaume pia, aya ni mimi ni wewe mzungu. Aya, visa. Visa huoni ngo? Anaweza kwanza Waafrika ndio wanafanya hivyo sana. Nje na wazungu. Waafrika wao pia kwa kugundua hicho wanafanya hivyo vitu sana. So yani sijui hata nimeanzia wapi, nimemalizia wapi, imeeleweka haijaeleweka, lakini point ni wacha kujibizana na mtu ambaye unaona ni mzungu. Wacha kuidolize mzungu. Biblia ilisema eti nitawaacha wafuate tamaa zao, yani tamaa za miili yao. Hivyo ndio unakuwa umetupwa. Tamaa zako ndio zinakupeleka kwenye shida. Kesho utasema oh, watu ni wabaya Facebook. Wamenibia pesa, walinidanganya. Ulidanganyika na wewe. Walikudanganya ndio, lakini wewe ulidanganyika. Kwa nini? Ulikuwa na matamaa zako. Kimbia hizi messages. Moja ni Mwafrika au ni mzungu mwenye mtazamo mbaya ambaye anatamani kula hela zako. Hana mpango mzuri wowote juu yako, wala hakupendi kutaka kuja kukuoa. Wenye wanasemaga wanaonaga mtandaoni. Hiyo mimi siwezi nikaingilia wala sijui, kwa sababu mtandao unaanzaje kuamini mtu? Kuna hiyo yenye amenitumia, alimtumia life history ambayo inaenda inashuka, inapanda, inakata kona, tena kwa Kiingereza. Mtu wa Mungu wewe unaongea kwa Kiswahili. Kama mtu kanakuja na Kiingereza unasema hapa nimefika. Yaani kifupi nilichoka. Nikasema ndugu zangu, nawaombeni. Nawaombeni kwa moyo wangu wote. Tusaidiane. Hizo messages delete. Ikija hivi tu delete. Inakuja, in fact una block, una delete. Una block, una delete. Na huko nitakapomaliza hii video nitakuonyesha jinsi una block na kudelete. Japo sasa sina mtu kanitumia message ningekuonyesha, lakini nitatafuta namna. Nikikosa siku yenye nitapata nitatuma hiyo message.
Nitatuma hiyo video vizuri kwa channel yangu kabisa na Facebook yangu, ili wewe uone, uache kudanganyika. Badilisha mtazamo ndugu yangu, jifurahie wewe, yani jifurahie, jipende, jithamini. Yani hakuna kitu kinachotakiwa kukuongezea thamani. Mungu tu ndiye awe manukato, awe mafuta ya kung'arisha, ya kung'arisha uso wako, ya kung'arisha maisha yako, ya kuweka mwanga kwenye maisha yako. Asiwe mwanadamu yoyote. Usiweke mwanadamu kama sanamu kwamba ninaweza nikasaidika kupitia kitu kama hiki. Ninaweza nikisaidika nikipata visa. Yeah? Kuna watu walipatanga visa wanaishi kama machokora. Kwa Kenya machokora ni wale ambao hawana pa kulala, wanalala barabarani, wanawaita vibaka Tanzania, sijui sio wengine wanaingia kwenye wizi huko ndio wanaanziaga, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo kifupi nimeshoka. Nimeshoka we. Ukikuja kuibiwa akitakucheka. Acha tu mimi nimalizage hapa hivi, na nilikuonya naibiwa tu na kucheka. Yaani hivi ndio una uwezo wa kudelete mtu. Mfano nitumie namba yangu hii hapa. Kuna hapa inasema block users. Yaani unabonyeza kwa muda mrefu kwenye hii, kama hiyo ndio message yenye huyo mtu katuma. Unaenda hapa kwenye utu tu dot tutatu, unabonyeza pale, kisha unakuja hapa panaandikwa block. Ukikiliki hivi inakuja hivi. Hakikisha hapa pako hivi, kisha una click block. Na sasa kwenye mtandao wa WhatsApp, nikija kwenye mtandao wa WhatsApp unakuja kwenye message hiyo ambayo alikutumia, alafu unabonyeza hapa, unakuta more. Kawaida unaionanga hiyo block, unaiona mahali hapa kwenye message chini, kwa sababu hayuko kwenye namba yako, unamuona hapo. Lakini unakuja una click more kama hauioni, kisha ndio hii hapa una click block, alafu hakikisha unabonyeza na hii, unabonyeza na hii, alafu una click block. Sasa mimi niishie hapa, natumai utakuwa umejifunza. Wacha kuibiwa ndugu yangu. Tusiibiwe. Yaani share na ndugu yako, share na dada yako. Kuna watu sio kwamba ati wana nia mbaya, kuna watu bado wana mtazamo huo ambao waliingiziwa pale awali, ambao sio mzuri, ambao sio mtazamo mzuri. Na ningetamani kabisa ikiwezekana waweze kuona kwamba mtandao huko kwa namna gani, pamoja na uzuri ambao wanaona wa kazi ya Mungu, lakini kaushamba kadogo kadogo hapo, Biblia inasema tu watu huangamia kwa kukosa maarifa. Share maarifa haya na ndugu yako apate kupata mwanga, asiibiwe, asidanganywe. Ushtukia anasema, mimi nimepata mchumba mtandaoni, tena yuko Bangladesh. Yaani hafu huwezi ukamtoa. Kuna watu hisia za wanadamu zinapanda, unaona, yani hisia, mitazamo yao, tamaa zao, basi wanaishia tu kudanganyika kwa namna kama hiyo. Na acha niishie hapa, natumai itakuwa imewasaidia. Share na mwingine apate kusaidika. Amen, amen.